Wakristo wamepofushwa akili. Wakristo wamepofushwa na akili na watu ambao wenye tamaa ya fedha na mali. Wamepofushwa akili, wamefundishwa tamaa. Sasa ndani ya mioyo yao wamekuza tamaa, kwa sababu watumishi wao wanapenda fedha na mali. Sasa wamewafundisha fedha na mali. Wakristo wamegeuka, wameiacha mwili na damu ya Yesu Kristo. Sasa wanawaza kuhusu fedha na mali. Wamepofushwa macho. Kwa sababu gani? Hawasikilizi neno la Mtume Petro anaposema. Tusome mara moja zaidi. Mtume Petro sura ya kwanza mstari, sura ya kwanza, waraka wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 anasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana-kondoo asiye na ila, asiye na wa, yani ya Kristo. Mtume Petro anavitaja fedha na mali na dhahabu ni vitu viharibikavyo vya dunia hii, kwa sababu dunia yenyewe haina umilele, inaharibika, ina ukomo. Kwa hiyo fedha na mali na yenyewe ina mwisho, haina umilele. Mtume Petro anasema hamkukombolewa kwa fedha na mali, vitu vya dunia hii viharibikavyo. Sasa watu wanaendelea kuhubiri fedha na mali, vitu viharibikavyo, vitu visivyo na umilele, vitu vyenye ukomo, eti viwape uzima wa milele. Ajabu hii! Yaani wanautafuta uzima wa milele kwa Mungu kwa kupitia vitu visivyo vya umilele. Ase, akili hamna kabisa. Hebu fikiria, fedha haina umilele, fedha haina uzima, fedha imetengenezwa na vitu viharibikavyo, alafu wewe unataka vikupe uzima usioharibika. Hivi hapa panahitaji elimu kubwa hapa. Tamaa ya fedha na mali, sasa watu wameigeuza kuwa injili ya Yesu Kristo. Vitu viharibikavyo vya dunia hii watu wamevifanya kuwa ndio injili ya Yesu Kristo. Wameuacha.